Fikiria uko mbinguni sasa, umesimama kando ya ndugu zako wapendwa, mahali ambapo hakuna machozi wala hakuna siku zenye huzuni, hakuna nyakati mbaya za shida na taabu, hakuna maombolezo tena. Sasa unatembea kwa ukakamavu ukifurahia, kwani uko mbinguni. Yawezekana uko mahali fulani karibu na nyota, ukifurahia kadri siku zinavyokwenda, au uko matembezini pale karibu na mwezi. Oh, ni wakati wako kufurahi na kuyajaribu mabawa yako mapya. Paa, oh ndugu yangu, paa, furahia, kwani uko mbinguni.
Mbali na hii mibaraka ambayo umeipata, ambayo kama ulivyotuambia, pengine kuna matunda ambayo umeyaona moja kwa moja kupitia hii kazi ambayo umekuwa ukiifanya ya utunzi.
Kazi za utunzi matunda
Mm.
hapana na ndio.
Mm.
Hapana kwa namna nyingine, na labda nje ya kanisa kijamii.
Mm.
Kuna namna fulani ambayo niliona matunda ya kile nilichofanya. Lakini inapokuja ndani,
Ndio.
hapana, kwa sababu kuna namna ambavyo watu wanatazama muziki kama kitu cha chini.
Mm.
Kwa hiyo hawapendi kukipa nafasi yake pale kinapopasa kuwa. Nitoe mfano tena. Miaka kadhaa iliyopita nilifanya kazi ya benki moja.
Ndio.
Hawa benki walikuwa na mkutano wa mabenki yote Afrika.
Mm.
Wanakutana Afrika Kusini. Na walikuwa wanatakiwa kwenda, ilikuwa ni mambo ya kitamaduni, wanapaswa kwenda kuimba. Ile kwaya ilikuwa inafundishwa na mwenzangu rafiki yangu Tumaini Murungu.
Ndio.
Lakini mimi nikapewa nafasi ya kutunga wimbo. Wale watu walipotaka wimbo wakasema ngoja tuombe tutafute wimbo wa msanii fulani hapa Tanzania.
Mm.
Hiyo ninaongea miaka mingi kabla 2015, nafikiri 2014, 13.
Mm.
Walipoenda kumuona yule akasema nipatieni milioni 3 kwa ajili ya wimbo mmoja.
Okay. Mmoja.
Wakaona hapa ni shida, wakanirudia mimi. Walipokuja mimi wakanilipa milioni 2 kwa wimbo mmoja kuwafanyia.
Mm.
Sasa ninakupa mawazo ya mtazamo wa huko na thamani ya muziki, kazi ya sanaa.
Okay. Mm. Ndio.
Kwa sababu hizi ni sanaa, ni kazi za sanaa. Huko wanachukuliaje?
Mm.
Au hata leo tu ungeenda ukauliza authorities na watu wanalipwaje?
Mm.
Watu wanaofanya muziki huko nje.
Yes.
Sasa njoo kwetu.
Wanalipwa.
Inakuwaje? Kwa hiyo ningesema kwamba ndio kwa huko.
Mm. Mm.
Sasa njoo hapa, wengine ambao nikaona kwamba wanajalijali kidogo.
Ndio.
Nataka kupa mfano halisi na figures.
Mm.
Unakuta nimefanya kazi za Waluteri, Wakristo wenzetu, kuwatungia na kuandikia nyimbo.
Mm. Mm. Mm.
Anakuambia wimbo mmoja nitakupa shilingi 100,000.
Mm.
Anapokupa album moja, japo labda haifikii kule, lakini unaweza kusema imelipa kwa sababu imekupa kitu fulani cha kuweza kufanya kitu nyumbani kwako.
Mm.
Na hasa kama mstaafu kama mimi, kwamba nimefanya kitu fulani hivi na hivi na hivi.
Yes. Mm.
Unaona? Teremka chini, njoo kwa wenzangu wenye imani moja kama mimi.
Mm.
Wapo ambao wanakuja wanaulizia hivi ikoje? Unashuka chini kabisa, unaona kwa sababu labda naona mahitaji, basi nipatie kiasi fulani.
Yes.
Wanaona hii ni gharama kubwa, wanaingia mtini. Hawaonekani tena.
Mm.
Mimi Kiingereza wanasema reading between the lines.
Mm.
Unasoma unajua, wamekuona kwamba you are too expensive, wewe haufai kufanya hii, labda ungetupa tu bure.
Mm.
Unaona?
Ndio.
Wapo wengine unawafanyia kazi, mnakubaliana, nasema basi nipe kile ambacho uwezo wako umefika hapo, kidogo mno.
Mm. Mm. Ndio.
Anakubali, unafanya, baadaye anakudhulumu, hakupi chochote.
Mm.
Na wewe ulifanya kwa matumaini kwamba huyu ni Mwadventista mwenzangu, ninamfanyia hivi, and then baadaye unafanya, unampa kwa kumwamini, Hakuna tena watu maarufu.
Mwenzangu.
Kwa hiyo inabaki wengine ambao wanakuwa waaminifu, wanachokupa labda ni hela ya kuweka gari mafuta, unaenda toka Kinyerezi unaenda kanisani kusali, unarudi, basi imeisha. Kwa hiyo siwezi kusema kwamba inanilipa kwa sababu ya uwanda niliokuwepo, lakini ninajua thamani ya kazi ya sanaa. Labda ningesema hivyo.
Na mara nyingi hizi nyimbo ambazo umezitunga pengine ukafaidika nazo au hata ukufaidika nazo, ni kunakuwa na hisia gani kwako, especially ukifika sehemu, ukapita sehemu, unasikia ule wimbo ambao umeutunga, kunakuwa na unakuwa kwenye ulimwengu gani ukisikia utunzi wako sehemu umepita, alafu utunzi wako umepewa usikivu na wale ambao wapo katika hilo eneo?
Ninamwomba Mungu nisijisikie kiburi, kwa sababu hivi vyote vinatoka kwa Mungu.
Amina.
Ya kwamba mimi niseme kwamba ni mimi huyo, ni mimi nimefanya. Kibinadamu ungetamani ukute watu wanasikiliza, unawaambia kwamba ai, mnasikiliza, ni mimi bwana. Iliwahi kutokea nimefanya kazi, kazi zikatoka zikawa zinapigwa enzi hizo kwenye maduka yanauza mambo ya muziki, videos na nini, unapita unakuta zinapigwa. Wakati mwingine unakuta uko kwenye harusi nyimbo zinapigwa, hakuna mtu anayekutambua kwamba ni wewe. Labda binadamu ungetamani useme ni mimi huyo, ni mimi ndio nilitengeneza.
Hakika.
Lakini napenda kunyenyekezwa tu kwamba ni Mungu ameniwezesha nifanye. Kama watu wanabarikiwa, basi waendelee kubarikiwa, lakini kamwe nisijisikie kiburi kwa sababu ya kile nilichofanya, despite kwamba hata kama sipati chochote.
Amina. Mtazamaji, na leo nipo na mtumishi wa Mungu hapa anatuambia ametuambia safari yake alivyoanza, changamoto alizozipitia, changamoto anazozipitia kipindi anazidi kusonga mbele, lakini tunazidi kusonga na yeye anazidi kusonga mbele na mimi nazidi kusonga mbele pamoja nawe katika kipindi hiki siku hii ya leo. Tunapoelekea katika miisho ya kipindi hiki siku hii ya leo, ni nini ungependa kuambia watunzi wengi ambao wanatunga nyimbo mbalimbali?
Kuna neno linasema practice makes perfect. Nimewaona watu wanajifunza kupiga piano. Mimi sichezi piano. Lakini baada ya kufanya kwa muda mrefu sana, unamkuta mtu amekuwa mzuri sana. Na kila siku bado haachi kujifunza.
Yes.
Unapenda kuwa mwalimu. Usipende matokeo ya haraka haraka. Kazania kile unachokijua. Kaa hapo hapo. Fanya sana. Kila siku utapata ufunuo wa kufanya zaidi. Lakini kinaandamana na shule. Muziki ni profession. Muziki sio kitu tu kinaokotwa pale kwamba kila mtu umejuajua kufanya hivi, unajua kwamba ndio. Muziki ni elimu, haiji tu hivi, unajifunza kwa wale wengine.
Yes.
Either utaenda shule au sasa hivi kama nilivyosema awali, shule imepanuka. Waweza ukaanza kuwafundisha, kuwauliza wale ambao wamekutangulia wenye elimu, wakakufungulia. Soma vitabu, ingia kwenye internet. Zipo site nyingi zinafundisha muziki. Nenda kajifunze muziki. Using'ang'anie kubaki hapo hapo ulipo, alafu ukadhani ya kwamba ukajiona kwamba wewe ndio unafanya vizuri.
Ndio.
Kwa sababu kwa bahati mbaya sana kuna walimu wapo ambao hawataki kusonga mbele.
Mbele.
Nimekuwa introduce kwa baadhi ya walimu kwamba huyu anaweza kuwasaidia. Lakini unamuona yule ambaye unamuona uwezo wake ni wa chini sana, lakini anaona hicho unachotaka kufanya hakihitaji. Anataka abaki pale aonekane kwamba yeye anafanya nini? Anafanya vizuri. Lakini wewe una kitu bora ambacho ungefanya. Wakati mwingine wapo ambao wanasema hatutaki hiyo, msitufundishe, hatutaki. Wanataka wabaki pale pale kwenye hayo wanayoyafanya ambayo hayana kiwango. Lakini kwa mwalimu ningesema kusudi uendelee, Usikubali kubaki hapo hapo. Songa mbele. Tafuta elimu ilipo. Nafikiri Biblia nayo imeongea kwamba mtafute elimu.
Nayo usimwache.
Tafuta elimu. Hii ni profession. Tafuta hiyo elimu.
Okay.
Jifunze, practice, kaa pale pale, utafanya vizuri.
Tunapoenda kumaliza sasa, una mipango ipi ya baadaye? Tunamshukuru Mungu bado tunaishi na Biblia inatuambia usiache kupanga yajayo. Una mipango ipi ya baadaye mzee wangu?
Mipango, unajua kwanza sasa hivi ukimuuliza mtu ambaye ameshastaafu una mipango ipi ya baadaye? Labda ungeniuliza miaka fulani iliyopita.
Iliyopita.
Sasa hivi ndio nianze kupanga kwamba nina mpango gani. Na sijui kwamba nimebakiza ngapi, siku ngapi huko mbele. Lakini niseme hivi, nimekuwa na njozi. Njozi kwa muda mrefu, hata toka wakati huu haijatimia. Kwa hiyo mojawapo ni kuweza kuwa na kupanua kazi yangu, kuwa na studio yangu mwenyewe, kufanya mambo nayoyapenda mwenyewe zaidi ya hayo nayoyafanya, kuongeza elimu yangu, kuweza kufanya vitu ambavyo sijaweza kuvifanya sasa hivi. Ninatamani vitu vingi, ninaviona sasa hivi kwa vijana wana mambo yaliyoko wanayofanya hivi, natamani na mimi nifanye. Kwa hiyo bado natamani nijifunze. Nijifunze vitu vingi ambavyo nimeshaviweka akiba kwamba hiki lazima nikijue, halafu nikijua nifanye hivi, niweze kumiliki sehemu yangu mwenyewe ambayo itafanya hivi vitu pamoja na kushirikiana na watu wengine. Kwa hiyo mipango ipo ya kuweza kumiliki hata vifaa na mimi niweze kuwa na kamera nyingi kama hivi mlivyokuwa nazo nyingi nyinyi, niweze kuwa na studio yangu, niweze kuwa na vitu bora. Na hata ukiona kwamba nimeanza, ukiangalia kwamba niko na kompyuta yangu, kuna microphone ya kurekodia, nina monitor speakers, nina sound card iko pale na vingine, lakini hivyo ni kidogo tu.
Yes.
Ninaelekea mahali.
Amina.
Ninatamani nifike huko.
Amina. Neno la mwisho sasa, ukiulizwa unataka nini kwa Bwana? Yaani ukitaka, tumefika sasa, hii tunapiga picha, upo ni mimi sasa mtoto wako, niko kwako Baba, niko mbele yako. Ni kipi ambacho nataka unifanyie? Wewe ungemwambia nini Bwana?
Hilo nalo liko nisinge
Hususan kwenye kipaji chako. Upo na Bwana. Ni kipi ambacho ungetamani umwambie Bwana, katika kipaji changu hili naomba unitendee?
Ukweli ni kwamba ingekuwa ni nje ya hapo, yapo mengi. Lakini uzuri Bwana anafahamu. Kwa sababu nimemwambia, nimeomba kwake. Nimemwomba na nimemwambia mambo yangu.
Ndio.
Anayafahamu. Na mojawapo sasa unapokuja kwenye muziki, yamo ya kimuziki. Kwa hiyo bila kuwa na kiburi au kumlazimisha Bwana afanye kile ambacho mimi nataka mimi. Unajua mipango, yeye anajua mipango, hatutakii mambo mabaya, anatutakia mambo mema. Kwa hiyo mimi ningemuomba tu kwamba ile njozi niliyokuwa nayo akaitimize katika maisha yangu kabla sijafikia mwisho.
Miongoni mwa kazi zako nyingi ambazo umezifanya ambazo hata mimi zilinifikia, kulikuwa kuna bonus track. Bila shaka unaifahamu hiyo. Kulikuwa kuna nyimbo za, kuna wimbo wa ziada, yani ni kazi imekamilika, ile kuna kale kawimbo kale ambako kanakuwa mwishoni kule kuongezea ladha ya wewe kuendelea kupenda ile kazi. Sasa kwenye kipindi chetu tumefika kwenye hiyo sehemu hiyo ya bonus track. Umetunga nyimbo nyingi. Mimi nataka top 5 tu ya zile ambazo unazipenda. Top 5, yani hizi ni nyimbo zangu ambazo mimi zinanibariki. Top 5.
Nyimbo ukiniambia hivyo, unaniwekea mtego.
Najua unazo nyingi.
Hii mtego, lakini ni kweli. Unajua kabla sijafundisha wimbo, ninaupenda kwanza. Kwa hiyo utakuta kazi zangu nyingi ninazipenda.
Ndio.
Na hata huwa nazisikiliza.
Yes.
Kuzirenki sijui. Nimefanya kazi tusema maeneo kadhaa. Nimesema kwanza kwenye kwaya yangu ya Magomeni. Zipo nyimbo ambazo tumemaliza kurekodi tu karibuni. Hatujazirelease. Zingine za zamani sana. Alafu pia kuna nyimbo ambazo nilikuwa na kikundi kinaitwa TM Music ambacho by the way watu wengine wanafikiri hakipo, kipo.
Okay.
Yaani kwa sababu TM Music ilikuwa ni partnership kati ya watu wawili, T Tumaini, M Mgini.
Oh.
Wapo.
Okay.
Ni kwa sababu niliugua tu, lakini kuna vitu ambavyo vinaendelea kupikika huko nyuma. Kuna nyimbo ambazo nimefanya kule. Lakini ningesema labda kwenye kwaya ya Magomeni kuna wimbo wanauita Jiwe. Wimbo huu niliuandika mwaka 2003. Mpaka leo watu ni miaka mingapi? 22.
22.
Bado ukiimbwa unaonekana kana kwamba ni mpya. Mimi mwenyewe tumerekodi juzi vizuri, tuliwahi kurekodi lakini tumerudia tena. Nikisikiliza napenda, na hasa pale Tumaini anapoimba ana utaalamu mkubwa. Wapo wengi ambao wametamani kuimba kama vile, lakini kwa taarifa tu kwamba niliuandika kwa ajili ya Tumaini. Nilimsikiliza nikasema huyu anaweza kuimba. Kwa hiyo wapo wengine wamejaribu jaribu wanataka kufanya, lakini siridhiki kwa sababu sio kile nilichotaka.
Ulichokitaka.
Lakini Tumaini anapofanya ninajisikia vizuri anapoimba wimbo huu. Kuna labda ningesema kwenye kwaya yangu wimbo kama huo, na zingine bado kwa sababu bado hazijatoka nisingependa kuzisemea zaidi, lakini zipo.
Okay.
Lakini kuna nyimbo ambazo nilifanya na TM Music. Kuna wimbo ambao hata nikisikiliza sijui najiuliza hivi niliwezaje kuandika hivi. Nikafanya arrangement ya medley.
Ndio.
Medley ni muunganiko wa nyimbo kadhaa. Zilikuwa nyimbo ngapi? 1, 2, 3. 4 nafikiri. Niliziunga vipande vipande, nikatengeneza wimbo.
Ndio.
Huu wimbo ulichukua jina la Sioshwi Dhambi Zangu, na wenyewe ulichukua jina la album. Lakini ukisikiliza unaanza wimbo wa kwanza, unabadilika, unaingia mwingine Sioshwi Dhambi Zangu, alafu unaingia wimbo mwingine dhambi zangu zote, hizo ni hymns zote, alafu baadaye unarudi tena kwenye Sioshwi Dhambi Zangu na tunamalizia huo. Hata nikisikiliza mara kwa mara naufurahia sana.
Wow, huo wa pili.
Na wimbo wa tatu upo ninaupenda sana, ni wimbo, ni hymn.
Ndio.
Kiswahili tunaimba msalabani pa Mwokozi, lakini nilibadilisha maneno, nikajaribu kwenda kwenye maneno halisi ya Kiingereza tafsiri. Kwa hiyo tukaimba kwenye msalaba wa Yesu. Kilichonifurahisha ni kitu ambacho hata mimi sikuwa nimekiarrange.
Yes.
Kuna dada anaitwa Angel Magoti alijiongeza kile alichokifanya pale, yani inabidi nirudi nikauandike tena wimbo. Kwa hiyo nikiusikiliza ninafurahia, hasa nikiona kile ambacho Angel alikifanya katika ule wimbo. Na wimbo mwingine, kabla ya mazungumzo hayo nafikiri umenitajia na mimi naupenda.
Oh.
Nilitembea njia nyembamba. Ni huo wimbo niliuarrange, ni hymn. Sio kama niliutunga, ni hymn iliyokuwepo, wala ilikuwa haitembei hivyo.
Ndio.
Lakini basi tu ni inspiration, nikaona uende hivyo, ufanye hivyo, ni ubadilishe badilishe hivyo, ukawa hivyo ulivyo. Na upenda kusikiliza hata leo. Wimbo wa mwisho labda ningesema unaitwa Yesu wa Galilaya.
Okay.
Aliimba Dada Ombi, Dr. Ombi, aliimba solo.
Ndio kipindi tumegundua kwamba huyu ana sauti nzuri sana. Upo mwingine aliimba vizuri sana. Kwa hiyo nyimbo hizo labda ningesema kwa haraka haraka zinanifanyia inspiration hata nikiwa nyumbani tu nikitaka kusikiliza, pamoja na nyinginezo. Zipo za kwa yangu ya Magomeni, zipo za TM Music, na zipo hata nyimbo ambazo nimetunga kwa ajili ya mikutano. Wakati mwingine zina story behind.
Yes.
Zina historia behind. Ukinipa nafasi naweza kuambia hata chache kwamba ilikuwa kuwaje.
Ndio, karibu.
Wimbo wa Mbeya, nilikuwa nimekaa kwenye meza yangu ya chakula asubuhi, nilikuwa napata breakfast. Nikapigiwa simu na Tumaini Murungu. Ambia unatakiwa, Pasta Bwana amesema anaomba wimbo ambao utajumuisha watu wote wao wanaimba na kikundi na nini. Ndio nikamuuliza, ehe, sasa unasema theme inaitwa Maisha Hatimaye. Ni aha. Kwa hiyo nifanyeje? Ninaomba unipatie content kama nilivyosema. Akasema tumia tu hivyo Ukristo wako. Awali nilikuwa nimeutengeneza kwamba ilikuwa ni kiitikio.
Ndio.
Umehangaika kutafuta maisha bora yanapatikana. Washiriki wanakuwa wanaitika.
Wanaitikia.
Huyu anaimba alafu chorus wanaingia wote. Nilikuwa nimefikiria ni wimbo wa pamoja.
Wote. Pamoja.
Lakini wao wakaja na idea wakauimba wote. Vile ulivyofanya pia bado haikuwa mbaya, nilifurahia na ninausikiliza. Hata wiki hii tu nimekuwa nikiusikiliza tena. Na sasa kinachovutia ni kwamba wakati niko napata breakfast nilikuwa natumia uji. Hiyo melody nimeambiwa tu ikaanza kulia kichwani. Sijui kutunga mimi, yani ilikuja tu yenyewe kichwani. Nikakimbilia kwenye kompyuta nikaanza kuiandika. Baada ya kuiandika nikafikia sasa niipe wengine. Katika utunzi wa nyimbo huwa wanaanza kuandika maneno alafu ndio wanaandika muziki. Sasa mimi nilianza kinyume. Nikaandika hiyo mpaka mwisho bila kujua nitaimba nini. Alafu nikaenda kwenye Mathayo 6 nafikiri 33 au mafungu yanayokaribia hapo, nafikiri 31, 33. Nikasema sasa hiyo maisha hatimaye itakuwa ni kwamba unahangaika, unahangaika, lakini kuna maisha.
Yes.
Yapo unayohangaika hangaika, lakini yapo maisha. Sasa mbona hili fungu lina ni zuri zaidi? Kwa hiyo nikalitumia ili kutengeneza maneno ya ule wimbo. Lakini kilichonifurahisha ni kwamba hiyo melody ilikuja kichwani tu, nikaenda kuiandika.
Ya wimbo.
Sasa nyingine, wimbo wa mwaka huu naanza kuambia wewe leo.
Amina.
Mara ya kwanza walikuwa wamepanga theme ya mkutano ilikuwa inaitwa Ukombozi Hatimaye. Nikaambiwa na nikatunga wimbo. Tena nilitunga mara mbili, wa kwanza, wa pili. Lakini baadaye kwa sababu walizojua ambazo ndio zilisababisha wimbo wa sasa hivi uwe jinsi ulivyo, wakasema hapana, tumebadilisha, ni Nuru ya Matumaini. Basi nikasema sawa. Nikapata sijui inspiration sasa hivi sikumbuki ilikuwa wapi, nikaandika huo wimbo.
Ndio.
Nilipomaliza kuandika huo wimbo nikauacha hapo kwa muda. Lakini siku moja nilikuwa najiandaa kwenda kanisani asubuhi, huwa tunatoka kwenda Magomeni, huwa tumejipangia saa 2 tuwe kanisani. Kwa hiyo na kwa sababu tuna usafiri hapa nyumbani, huwa inatuchukua kama saa 1 au dakika 45 kufika. Kwa hiyo tunawahi kuamka kujiandaa.
Yes.
Kwa hiyo hapo ilikuwa kwenye saa 11 hivi, wengine wameshaamka, mimi bado mvivu mvivu, nikaota ndoto. Ndoto ilikuwa inalia mlio wa melody, yani ninasikia kitu kina ta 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 ra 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 ta ra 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 ra. Huo wimbo nimeupata kwenye ndoto. Nilipoamka nikawa bado nakumbuka. Kwa hiyo nikatoka Haraka nilivyoamka, kabla sijafanya chochote, nikatoka chumbani nikaenda kuandika hiyo melody. Na kwa sababu nilishatunga wimbo wa kwanza, nikachukua yale maneno yaliyotoka kwenye wimbo wa kwanza nikayaingiza huko. Kwa sababu tu ulikuwa mrefu kidogo, niliongezea kidogo, lakini ulifiti.
Okay.
Na ulikuwa na mabeti matatu, lakini moja nililiacha, nafikiri kwa ushauri wa Jafet. Akasema baba fanya nilimuuliza Jafet, Jafet kuna nyimbo mbili hizi, unapenda upi uende? Akasema huu, akautaje huo ambao ulikuja ndotoni. Akasema huu hapa.
Ndio.
Akasema tena, akaniambia usifanye mafungu matatu, yatakuwa marefu sana, fanya mawili. Kwa hiyo nikaandika mafungu mawili, ndio wimbo unaoimbwa sasa hivi.
Oh, amina.
Yeah.
Nyuma ya waandishi Jafet naye yupo.
Jafet naye yupo. Ningesema kwamba nikiwa nyumbani namshirikisha sana Jafet.
Okay.
Naye ana historia yake. Jafet hiyo nayo ni ndefu tu, nayo ni story nyingine, jinsi ambavyo alijifunza muziki akiwa bado mtoto mdogo mpaka kufika hapa bila kufundishwa na mimi na kufanya mambo mengi ya kimuziki.
Ndio.
Na kwa sasa hivi ameanza pia kutunga nyimbo.
Okay.
Anatunga nyimbo na mimi nazicorrect, nazitengenezea labda harmony na vitu kama hivyo, lakini amekuwa ni mtunzi na yeye ndiye mshauri wangu mkubwa, kwa sababu baada nina watoto wawili. Mtoto mkubwa anajitegemea sasa hivi anaishi Mwanza, na yeye akiwa hapa alikuwa ni mshauri pia. Alafu nina mpwa wangu ambaye naye tumeishi naye Joseph, au wengine wanapenda kumuita Joe.
Ndio. Okay.
Joe yeye ni mtoto wa dada yangu ambaye tumekuwa naye, walikuwa wakinishauri sana. Sasa wao wameshakuwa wakubwa, wameondoka. Jafet ndio tunashirikiana wote. Hata ukiona hapa nina kompyuta moja ambayo inafanyia mambo ya music, yeye nimemnunulia kompyuta nyingine kwa ajili ya graphics na video na nini anafanya, tunashirikiana wote.
Okay.
Kwa hiyo yeye amekuwa ni mshauri mkubwa ninapokuwa hivi, na pia najaribu kumkamata kamata, nafikiri nasikia traditionally mtoto wa mwisho huwa anabaki kuwalea wazazi.
Wa mwisho.
Sasa najaribu kukatumia hako kumkamata kamata asiondoke.
Hiyo ni kweli. Hii imeenda.
Hii imeenda. Najaribu kumkamata kamata, lakini pia nimfanye awe kwenye environment nzuri. Yeah.
Mimi ni kushukuru mzee, tunashukuru kwa kukaribishwa kwa uzuri kabisa hapa, na tunashukuru ya kwamba tumepata kufahamu nyuma ya nyimbo za Net Event na wewe ukiwa miongoni mwa watunzi. Na bila shaka nyimbo hizi zinabadilisha maisha ya watu na zinaenda kubadilisha maisha ya watu, hata huu ambao tunauimba katika mkutano huu wa Dar es Salaam Net Event.
Kwa neema ya Mungu.
Amina, amina. Neno la mwisho kwake mtazamaji kabla sijamwaga.
Niseme kwamba fungu moja ya Biblia inasema nayaweza yote katika yeye anitiaye nguvu.
Amina.
Ni kwa ajili ya yeye tu, wala nisionekane mimi, aonekane yeye.
Amina.
Na ningependa wote tuwe hivyo, ya kwamba tutafute nguvu kutokana na yule anayetutia nguvu.
Yes. Naam.
Nimesema kwamba mimi nina udhaifu kwa sababu ya ugonjwa niliougua wakati huo, lakini amenitia nguvu kuweza kufikia hapo ninapofanya. Kwa hiyo tumtegemee yeye katika namna zozote zile.
Amina.
Anatutia nguvu na tunaweza kufanya vitu ambavyo viko beyond kile ambacho tungetegemea kukifanya.
Amina. Shukran sana na nimefurahi kuwa pamoja nawe mzee wangu.
Amina, amina.
Naam, nikushukuru sana. Ninayo furaha kubwa sana kuwa pamoja nawe kupitia mibaraka hii mingi ambayo inakuja kwako kupitia Dar es Salaam Net Event. Kwa niaba ya familia ya Mr. Mgini, ninakushukuru sana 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 kwako ambaye tumekuwa wote kwa pamoja. Kwa niaba ya timu ambayo nilikuwa nayo hapa, Dennis Julius, Samuel Matekere, bila kumsahau Jafet ambaye amekuwa hapa kuhakikisha kwamba setup hii pia inakufikia wewe kwa uzuri. Mungu akubariki hadi tena siku nyingine tutakapokutana. Jina langu ni Joshua Sorongai na hii ni nPoint.
Mwisho.
Karibu sana katika kipindi cha FRIDAYGOSPEL. Ijumaa nyingine hii, ndugu mtazamaji, ninafurahi sana kuwa pamoja nawe kupitia nPoint. Moja kwa moja tunakuletea matangazo haya kutokea hapa Msasani Tower. Jina langu ni Joshua Sorongai, pamoja nami nina timu nzito sana leo ambayo inakamilisha matangazo haya kukufikia popote pale ambapo upo. Radio Unlimited nipo nao hapa siku zote, lakini pamoja nami Dennis Julius, Samuel Matekere pamoja naye Experius Mjema wakihakikisha kwamba picha na sauti zinakufikia popote pale ambapo ulipo kwa uzuri kabisa. Ni Ijumaa nyingine, ninafurahi sana kuwa hapa pamoja nawe, na kama ulivyokwisha kubarikiwa na sehemu ya pili ya kipindi ambacho tulikuwa tukikuletea, kipindi hiki ambacho kilikuwa kinamhusu mtumishi wa Mungu Mgini Kweba ambaye amekuwa ni chachu ya maendeleo ya mziki wa Injili ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Tunapoelekea katika ungwe ya mwisho ya kipindi hiki Ijumaa ya leo, na kukaribisha tupate kubarikiwa na nyimbo mfululizo. Siku hii ya leo nimekuletea nyimbo nzuri kupitia kwaya mbalimbali kama ilivyo kawaida, na siku hii ya leo nitakuwa na kwaya ya vijana Magomeni. Hawa vijana bwana wa Magomeni watatuambia kwamba Mungu mwenye rehema. Kuna ujumbe hapo mzuri ambao utaenda kuupata. Je, rehema zake zikoje? Endelea kuwa hapo, utakuja kubarikiwa na rekodi hii kutoka kwao hawa vijana wa Magomeni. Lakini pia sambamba na hilo, kutakuwa na kibwagizo siku ya leo. Unajua kwenye kambi la Magomeni ambalo lilifanyika wiki mbili zilizopita hapo, kulikuwa na mibaraka tele, na miongoni mwa mibaraka hiyo mhubiri mkuu wa kambi lile ambaye ni mwenyekiti wa jimbo kuu kutokea kule Afrika ya Kusini alikuwa ni mwimbaji ambaye katikati ya ubiri lake lazima amtukuze Mungu au ahubiri kupitia uimbaji. Huyo sio mwingine ni mchungaji Paulus Shongwe. Atakuwa hapa pia kukupatia kionjo tu cha kile ambacho kilitokea katika kambi lile la Magomeni. Lakini zaidi ya hiyo tutazidi kupata mibaraka tele kutoka kwa wabeba nuru. Hao sio wengine ni vijana kutokea pale kanisa la Adventista wa Sabato, na wao watatuambia tunaendaje njia moja bila kupatana. Wewe unakuwaje kwenye maisha yako hayo, unasonga mbele na watu afu unasema ya kwamba mimi maisha nayaweza peke yangu, sijui watu? Hapana bwana, sisi ni binadamu tunategemeana na wabeba nuru hawa wanakuja kukuambia kwamba tunaendaje njia moja bila kupatana. Lakini zaidi ya yote, mwisho kabisa, mwisho wa kipindi hiki siku hii ya leo, ndugu mtazamaji, rekodi hii ni rekodi nzuri sana ambayo ninaipenda. Kwanza ni wimbo mpya huu, ni kutokea pale jiji la Mbeya ambapo Go ni kifupi cha Gathering of Worshipers. Hawa watu ambao wamekusanyika kwa ajili ya kulitukuza jina la Mungu, wanakuambia hawa wanataja magari lakini wengine wanataja farasi, lakini wao nikimaanisha sisi tunalitaja jina la Bwana. Hawa sio wengine ni Go kutokea pale jiji la Mbeya, wakituambia hao wanataja magari, hao wanataja farasi, lakini sisi tunalitaja jina la Bwana. Endelea kuwa hapo ukibarikiwa na vipindi hivi moja kwa moja kutokea hapa Msasani Tower. Nimeshaongea mengi na mimi natamani sasa uende kubarikiwa, na mara baada ya rekodi hizi mfululizo nitarudi hapa kukuaga. Endelea kuwa hapo pamoja nami.
Mungu mwenye upendo, sikiliza maombi yetu. Ni njia, uzima,
Kuhlukusa konke kuye ongakho ukukhuleka. Siyalahla ukuthula ngokunganaki kwethu, ngoba asikusana
Maisha ni kama reli yenye mhandisi mwema, mwendo wa maisha yako yawe maadilifu. Chunga mashimo na kona, usianguke humo. Shikilia usukani, itazame reli tu. Kiongozi ndiye Yesu hadi kwenye kituo. Malaika wasubiri kutulaki mbinguni. As you roll across the trestle, spanning Jordan, swelling tide, you'd behold the Union Depot into which your train will glide. There you'll meet the superintendent, God the Father, God the Son, with extended hand to greet you. Weary pilgrim, welcome home. Kiongozi ndiye Yesu hadi kwenye kituo. Malaika wasubiri kutulaki mbinguni. Juu mbinguni. Kiongozi ndiye Yesu hadi kwenye kituo. Malaika wasubiri kutulaki mbinguni. Juu mbinguni.
Tutaendaje njia moja pasipo kupatana, kupatana? Jifunzeni kuachia, achia, jifunzeni kupatana, jifunzeni kusamehe, achia uwe huru, tena uwe na amani. Tutaendaje njia moja pasipo kupatana, kupatana?
Jifunzeni kuachia, achia, jifunzeni kupatana, jifunzeni kusamehe, achia uwe huru, tena uwe na amani. Hakuna dhambi isiyokuwa na msamaha, ila dhambi ya kumkufuru Mungu. Kama Mungu anavyotusamehe pale tunapomkosea. Wewe ni nani? Hata mimi ni nani? Kwa nini tusisamehe? Samehe, samehe, nawe usamehewe. Hakuna dhambi isiyokuwa na msamaha, ila dhambi ya kumkufuru Mungu. Kama Mungu anavyotusamehe pale tunapomkosea. Wewe ni nani? Hata mimi ni nani? Kwa nini tusisamehe? Samehe, samehe, nawe usamehewe. Yawezekana ni mke au mume hawapatani, hawapatani. Muumini kwa muumini, muumini, viongozi na waumini, watumishi na waumini, samehe uwe huru, tena uwe na amani. Yawezekana ni mke au mume hawapatani, hawapatani. Muumini kwa muumini, muumini, viongozi na waumini, watumishi na waumini, samehe uwe huru, tena uwe na amani. Hakuna dhambi isiyokuwa na msamaha, ila dhambi ya kumkufuru Mungu. Kama Mungu anavyotusamehe pale tunapomkosea. Wewe ni nani? Hata mimi ni nani? Kwa nini tusisamehe? Samehe, samehe, nawe usamehewe. Hakuna dhambi isiyokuwa na msamaha, ila dhambi ya kumkufuru Mungu. Kama Mungu anavyotusamehe pale tunapomkosea. Wewe ni nani? Hata mimi ni nani? Kwa nini tusisamehe? Samehe, samehe, nawe usamehewe. Hakuna dhambi isiyokuwa na msamaha, ila dhambi ya kumkufuru Mungu. Kama Mungu anavyotusamehe pale tunapomkosea. Wewe ni nani? Hata mimi ni nani? Kwa nini tusisamehe? Samehe, samehe, nawe usamehewe. Unaposamehe moyo huwa na amani. Unapopatana moyo huwa na amani. Acha kushikilia mambo ili uwe na amani. Acha kushikilia mambo, sijepasuka moyo. Unaposamehe moyo huwa na amani. Unapopatana moyo huwa na amani. Acha kushikilia mambo ili uwe na amani. Acha kushikilia mambo, sijepasuka moyo. Unaposamehe moyo huwa na amani.
Acha kushikilia mambo ili uwe na amani. Acha kushikilia mambo, sijepasuka moyo.
Wape vigelegele kwa Yesu. Hey, hey. Hao wanataja magari, wale wanataja farasi, bali mimi na wewe tunalitaja jina la Yesu, tunalitaja jina la Yesu. Yeah. Come on, team. Hao wanataja magari, wewe. Hao wanataja magari, wale. Hao wanataja magari, wale. Hao wale, bali mimi na wewe tutalitaja jina la Bwana. Hao hey, hey. Hao wanataja magari, hao wanataja magari, tunalitaja, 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 tunalitaja. Hey, hey. Everybody, everybody. Ningesikia na vigelegele kwenye nyumba ya Mungu. Jina hili na lina nguvu, jina hili lina uwezo, ndiyo maana tunalitaja jina la Bwana. Jina hili na lina nguvu, jina hili lina uwezo, ndiyo maana tunalitaja jina la Bwana. Jina hili na lina nguvu, jina hili, jina hili na lina nguvu, Elewa, tutaimba wote sasa. Hii, hao wanataja magari, wale wanataja farasi. Nataka niwasikie kanisa, twende na hawa huko, hao hao wale. Mimi sijawasikia, sijasikia. Twende hao wale, lakini mimi na wewe tutalitaja jina la Bwana. Hii tena hao wale, yeah. Come on team, everybody. Hao wanataja magari, wale wanataja farasi. Sasa cheza kwa kuringa tena huku naimba. Hao wanataja magari. Yeah. Hao wanataja magari, wale wanataja farasi. Haya, yeah, tunalitaja, tunalitaja. Yeah, tunalitaja, tunalitaja. Yeah, tunalitaja, ritaja. Hao wanataja magari, wale wanataja farasi. Haya, mara ya mwisho. Hao wanataja magari, wale wanataja farasi. Kila mtu stepu yake, kidogo dogo, kidogo dogo, kidogo dogo, kidogo dogo, kidogo dogo. Wewe jiachie wewe. Wewe. Para para, para para para.
Bila shaka huu wimbo umekubariki sana, huo wa mwisho hapo, na mimi ninamshukuru Mungu ya kwamba umekuwa pamoja nami mwanzo hadi mwisho. Kwa niaba ya timu nzima ambayo imekuwa pamoja nami, Experius Mjema, Dennis Julius, Samuel Matekere, wote hao ninawashukuru sana, lakini bila kuisahau Radiant Limited, hao ndio ambao wamehakikisha kwamba kwa uzuri kabisa tumekufikia hapo ulipo. Hadi tena Ijumaa nyingine, niambie hapo kwenye comment section unataka Ijumaa ijayo niwe wapi? Nikaribishe kanisani kwako, nikaribishe nyumbani kwako, ili tuweze kusogeza injili ya Mungu kupitia uimbaji mbele. Mtangazaji wako anaitwa Joshua Sorongai. Hadi tena siku nyingine, chao.